إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza nawahusia juu ya kumcha Allah jalla wa ala pamoja na kuihusia nafsi yangu katika hilo. Ndugu zangu katika iman, katika mambo yaliyo muhimu kwetu na mambo ya lazima ni mtu kukaa kuangalia maisha yatakayokuwa baada ya kufa kwake. Kitu gani amejiandaa kwa ajili ya jambo hilo? Kila mmoja katika sisi anayakini ya kwamba baada ya maisha haya kuna maisha mengine. Kwa hiyo katika jambo muhimu ambalo tunatakiwa tuishi nalo kila wakati, mtu anatakiwa ajitafakari, aangalie wakati wake namna anavyotumia kwa ajili ya jambo hilo. Na haya maisha tulionayo, maisha ya dunia, ni maisha ya maandalizi. Tuyafanye kuwa ni maisha ya maandalizi ya jambo hilo. Na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani ametukumbusha katika ayati mbalimbali uhalisia wa maisha haya tulionayo, ili tupate kuyajua, tusije tukadanganyika tukaona ya kwamba kama kwamba tumefika katika maisha haya, hakuna maisha mengine baadaye. Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Hadid amesema, i'lamu annama alhayatud dunya la'ibun wa lahwun wa zina. Eleweni, fahamuni, jueni, hakika maisha haya ya dunia uhalisia wake yalivyo ni mchezo na ni pumbao na ni mapambo, uhalisia wake uko hivyo. Watafakhurun bainakum watakathurun fil amwali wal aulad, na kujifakharisha baina yenu. Maisha haya ya dunia yalivyo, watu wanajifakharisha baina yao katika upande wa mali, katika upande wa watoto, wanajifakharisha katika upande wa nasabu zao. Kila mmoja anajifakharisha, anajiona kwamba yeye ni bora zaidi kuliko mwingine. Haya ndo maisha ya dunia yalivyo, na kukithirisha wingi wa mali na watoto. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akatupigia mfano ili tuelewe zaidi maisha haya ya dunia yalivyo.
Akasema Allah jalla wa ala, kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatuhu, mfano wake maisha haya tulionao ni kama mfano wa mvua. Mvua inaponyesha ardhi inakuwa na rutuba, majani yanakuwa ya kibichi, mimea inastawi. Allah subhanahu wa ta'ala anaupiga mfano huu, anasema kamathali ghaithin ajaba al-kuffara nabatuhu, ni kama mfano wa mvua, mvua ambayo inasababisha kuwapendezesha wakulima ile mimea yake. Mimea, mkulima anapoiangalia ile mimea yake namna ilivyostawi anafurahika, wakulima wanaburudika kwa sababu ya kuyaona mazao yao, mimea yao ipo katika hali nzuri, kijani kibichi. Huu ni mfano Allah subhanahu wa ta'ala anaupiga, kisha anasema thumma yahiju fatarahu musfarra, kisha majani haya au mimea hii ambayo inawafurahisha wakulima inakauka, inakuwa ni ya manjano, inakuwa ni ya manjano. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema thumma yakunu hutama, kisha baada ya hapo yanakuwa ni mabua. Mimea ile inakauka, inakuwa ni mikavu kabisa, ni mabua, tokea kijani kibichi kuja katika hali ya umanjano mpaka yakawa katika hali ya mabua. Mfano huu Allah subhanahu wa ta'ala anatupigia tujue ule uhalisia wa maisha ya dunia yalivyo, yasije yakatudanganya. Kisha baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala anasema, baada ya kutuelezea uhalisia wa maisha haya, akasema wa fil akhirati adhabun shadidun, lakini kuna akhira adhabu kali, wa maghfiratun min Allahi wa ridwan, na halikadhalika kuna msamaha kutoka kwa Allah na radhi. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, na hayakuwa haya maisha tulionayo, maisha ya dunia, isipokuwa ni starehe zenye kudanganya. Allah subhanahu wa ta'ala ametupigia mfano wa maisha ya dunia yalivyo, lakini kisha ili tusiwe tukadanganyika zaidi, akatuelezea kwamba huko akhira twendako kuna mambo mawili, kuna adhabu kali na kuna msamaha utokao kwa Allah subhanahu wa ta'ala na radhi. Kwa hiyo wewe utakavyoishi hapa duniani, ima utapata adhabu kali au utapata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ametukumbusha sisi katika ayati mbalimbali tusije tukadanganyika na maisha haya. Yaqulu jalla wa ala, ya ayuha nnas inna wa'da Allahi haqqun, enyi watu nye, hakika ahadi ya Allah ni kweli. Allah alivyosema ni kweli. Fala taghurrannakumul hayatu dunya, yasije yakawadanganya yakawaghuri maisha haya ya dunia. Wala yaghurrannakum billahi algharur, na wala asije akakudanganyeni kwa Allah jalla wala, mkamwasi mkaenda kinyume naye mwenye kudanganya. Shaitani asije akawadanganya. Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha sisi ndani ya Qur'an, ayat ni nyingi, anatutaka tuzindukane. Lile lengo la sisi kutuleta katika dunia hii tusilisahau, nalo ni kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kumshirikisha na chochote. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, katika mambo muhimu, kila mmoja katika sisi aangalie nafsi yake, siku yake inapopita, wiki inapomalizika, mwezi unapoisha, mwaka unapomalizika, namna gani amejiandaa kwa ajili ya maisha baada ya kufa kwake. Tunatakiwa tuzindukane, tusighafilike na wala tusidanganyike. Allah subhanahu wa ta'ala ametukumbusha sana ndani ya Qur'ani, Ili tuwe katika hali ambayo yeye lengo la kutuumba kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndio amejalia hivyo. Tunatakiwa tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kumshirikisha na chochote. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha, anasema alhaakumut takathur, kumewashughulisheni nyinyi, kumewashughulisheni kule kukithirisha kutafuta mali. Jambo hili limewashughulisheni hata zurtumul maqabir, mpaka mkawa ni watu wa kuwa makaburini, mpaka mkaingia makaburini, ikawa nyinyi mmeshughulika na jambo hili la kutafuta mali, mali yako iwe nyingi, ukasahau lile lengo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amekuumba wewe kwa ajili yake, kwa ajili ya jambo hilo, ukasahau, ukaghafilika, ikawa mipango na mikakati yako ni kuzidi kiwango cha mali. Hili si jambo ambalo la kutafuta mali, si kwamba ni jambo la haramu, lakini isiwe ni jambo ambalo wewe limekushughulisha ukaacha lile jambo la muhimu zaidi ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amekuumba kwa ajili ya jambo hilo. Allah anatuambia kumekushughulisheni nyinyi kukithirisha sana wingi wa mali mpaka mkawa ni watu wa kuwa makaburini, mkaingia makaburini. Huko ndiko mnakozindukana kwamba yale mliokuwa mkiyafanya ni makosa. Allah jalla waala ndani ya Qur'ani anasema, ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim, ewe mwanadamu. Bado Allah anatuzindua sisi, ewe mwanadamu, kitu gani kimekughuri wewe, kimekudanganya wewe mpaka ukamuasi Mola wako mkarimu? Kitu gani? Kwa sababu katika upande wa maisha tayari ashakuelezea kwamba haya maisha ni maisha ya udanganyifu, ni mchezo, pumbao, ni mapambo tu na kujifaharisha katika upande wa mali na watoto. Sasa wewe kitu gani ambacho kinakudanganya mpaka Mola wako aliyemkarimu ukamwasi, ukawa unakwenda kinyume na yeye? Kitu gani ambacho kinakufanya katika hali hiyo? Al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala alipokuwa akielezea na kuifafanua aya hii akasema, bal al-maana fi hadhihi al-aya ma gharraka ma gharra ya ibn Adam bi rabbika al-karim ay al-azim, kitu gani kimekughuri ewe mwanadamu kwa Mola wako mkarimu, Mola wako aliye mkubwa mtukufu, hata mpaka aqdamta ala maasiyatihi wa qabaltahu bima la yaliqu, mpaka ukayaendea maasia ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, na ukakutana naye Allah jalla wala kwa yale ambayo hayaendani na Mola wako, ukafanya kinyume kabisa, ukamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kitu gani kimekughuri jambo hilo? Kama jaa fil hadith yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala yawm al-qiyamah ya ibn Adam ma gharraka bi, ewe mwanadamu, kitu gani kimekughuri kwangu ukadanganyika na jambo gani? Ya ibn Adam madha ajabta al-mursalin, kitu gani umewajibu mitume, umewaitikia vipi, umetekeleza yepi ambayo mitume wamekuamrisha na umeyaacha yepi ambayo wao wamekukataza? Ndugu zangu katika iman, katika jambo muhimu, kila mmoja aiangalie siku yake kuanzia anapoamka hadi anapolala. Angalia wewe siku yako, angalia wiki yako, kitu gani unachokifanya kwa ajili ya maisha baada ya kufa kwako. Unaandaa nini? Unafanya jambo gani? Wewe iangalie nafsi yako kuanzia asubuhi hadi unalala hadi unaamka tena, umejiandaa vipi? Wallahu a'lam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu zangu katika imani, Tunakumbushana na tunazinduana namna ya kuishi katika maisha haya tulionayo. Tusighafilike sana ikawa wewe huna habari kuanzia asubuhi hadi jioni hadi unalala, ukayaangalia yale masaa 24, ukayaangalia masaa 24, masaa ambayo umemtumikia Allah subhanahu wa ta'ala ni machache mno, hayaendani na lile lengo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala yeye amekuumba kwa ajili yake. Haya yote ambayo tunatakiwa tuyafanye, kutafuta riziki, hali iwe nzuri ya maisha, haya yawe ni sababu ya sisi kulifikia lile lengo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba kwa ajili yake. Kwa maana ukiwa na hali nzuri katika upande wa maisha, uitumie hali yako ikufikishe katika lile lengo la wewe kuletwa katika dunia hii. Zisiwe hizi sababu zikawa zimetutoa katika yale makusudio na malengo ya sisi kuumbwa kwetu. Hili si jambo la sawasawa, tunatakikana tuzindukane, isije ikafikia tayari mtu ashafikiwa na mauti ndo anazinduka. Majuto ya wakati huo hayatakuwa na manufaa yoyote. Al-Imam an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi katika kitabu chake Riyadhus Salihin ameyaweka pale mashairi, amenukuu mashairi ambayo yana ujumbe mzuri. Anasema, inna lillahi ibadan futana, hakika ana Allah waja werevu wenye akili. Tujiangalie, je, tumo katika waja hao ambao wana akili na wanajitambua? Talaqu dunya wa khafu alfitana, wameiachilia mbali dunia na wakaogopea fitna zake. Hawa ni watu wenye akili. Nadharu fiha, wakaitafakari, wakaiangalia dunia kwa kutafakari. Falamma alimu annaha laysat lihayyin watana, baada ya kuiangalia na kuitafakari, kuangalia uhalisia wake ulivyo, mtu tokea mtoto hajielewi, anakuwa kijana, mzee hajielewi tena, anaondoka katika maisha haya ya dunia, vyovyote awavyo, awe maskini awe tajiri, awe kiongozi awe raia, mtu anaangalia ule uhalisia ulivyo. Baada ya kutazama kuuangalia uhalisia wake, akaiona kwamba hii dunia haipo kwa yule aliye hai kuwa ndo sehemu ya kukaa milele, haipo hivyo. Jaaluha lujjatan, akaijalia akaifanya kuwa ni maji, ni mto, ziwa. Wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, na akafanya matendo yaliyo mazuri katika dunia hii au mto huo kuwa ndiyo kivukio, ndo jahazi la kuvukia. Hawa ndo watu wenye akili, wameiangalia dunia na namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyoielezea ndani ya Qur'ani kwamba ni maisha yenye kudanganya, ni starehe ya muda mchache. Wakaona kwamba hii siyo sehemu ya kudumu, wakajiandaa kwa ajili ya jambo hilo. Kwa hiyo tunakumbushana ndugu zangu katika imani, yasiwe malengo yetu na mawazo yetu yanaishilia hapa hapa duniani, hatuangalii huko twendako, ikawa jitihada kubwa tunazifanya kwa ajili ya dunia na sehemu chache, sehemu ndogo kabisa tunaweka kwa ajili ya akhira yetu. Sehemu ndogo kabisa katika wakati ndio tunaweka kwa ajili ya akhira yetu. Wewe angalia tu wakati wako wa siku, namna unavyojiandaa kwa ajili ya Mola wako. Angalia tu wakati wako wa siku, utapata jawabu ya wiki, utapata jawabu ya mwezi, utapata jawabu ya mwaka. Angalia kwa siku unamtumikia vipi Mola wako. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam Katika mafunzo yake amesema, man kanat ad-dunya hammahu, yoyote ambaye imekuwa dunia ndiyo maazimio yake, fikra zake zaishia hapo, ndo makusudio yake, dunia ikawa ndiyo lengo lake, yoyote yule awaye, Allah subhanahu wa ta'ala malipo yake, farraqa Allahu alayhi amrahu, Allah subhanahu wa ta'ala anayafarikisha mambo yake. Haya ndo malipo yake Allah jalla wala anayemlipa. Wewe ikiwa malengo yako, fikra zako, mikakati yako ni dunia tu basi, zaidi ya 90% ya maisha yako ni dunia, na sehemu ndogo umeiweka kwa ajili ya Mola wako. Sasa yoyote ambaye malengo yake, mawazo yake, fikra zake, kila kitu ameifanya dunia kuwa ndio kila kitu, Allah subhanahu wa ta'ala anayagawanya mambo yake. Waja'ala faqrahu baina ainaihi, na anaujalia ufakiri wake mbele ya macho yake. Kila unapofanya unaona wafilisika, kila mikakati unayoiweka unaona hapo wewe unarudi nyuma tu, kumbe wajilimbikizia tu. Tayari Allah subhanahu wa ta'ala ashakuwekea ufakiri katika macho, ukaambiwa toa sadaka, ubakhili ndio unakuja, ufakiri unakuja. Tayari Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu fikra zako, mawazo yako, malengo yako ni dunia, ashaweka ufakiri katika macho yako. Kisha Allah anasema walam yatihi minad dunya illa ma kutiba lahu, na wala haimuendei yeye katika hii dunia ambayo yeye ndo malengo yake isipokuwa kile ambacho kimeandikwa kwake. Fanya ujanja, fanya mikakati, hutopata katika hii dunia isipokuwa kile kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekiandika ukipate. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, waman kanat al-akhiratu niyatahu, na yoyote ambaye akhira ndio malengo yake, ndio makusudio yake, ikawa anaishi katika dunia hii, anahangaika, anatafuta riziki, lakini hizo ni sababu tu yeye za kuitumikia akhira yake, lengo ni akhira. Yoyote atakayekuwa katika hali hiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema malipo yake jamaa Allahu lahu amrahu, Allah anayakusanya vizuri mambo yake, mambo yake yanayemuendea vizuri. Wajaala ghinahu fi qalbihi, na Allah anamjalia utajiri wake moyoni mwake, anakuwa ana utajiri katika moyo, anajitosheleza, roho haimpapatiki. Ana hali ngumu, maisha magumu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu amemjalia utajiri katika moyo wake, anaonekana katika hali nzuri, muonekano wake ni mzuri. Nini? Kwa sababu ameifanya akhira kuwa ndiyo malengo yake, ndiyo makusudio yake. Kila mmoja ajipime na maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha Mtume anasema wa atatuhu dunya wa hiya raghima, dunia itamwendea yenyewe na hali ya kuwa ni dhalili, haipapatikii, haihangaikii. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tuangalie wakati wetu namna tunavyoutumia kwa ajili ya maisha baada ya kufa kwetu. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani ametukumbusha sana, aya ni nyingi, hatuwezi tukazimaliza hapa. Katika suratul Isra Allah jalla wala anasema man kana yuridu al-ajila, yoyote yule ambaye anayataka haya maisha ya dunia yenye kupita, ajjalna lahu fiha ma nasha, tutampa yeye kwa haraka katika hii dunia kile tunachokitaka. Liman nurid, kwa yule tunayemtaka. Yoyote ambaye anataka malengo yake, makusudio yake, anayataka maisha haya, Allah anatoa tangazo. Si kwamba kila anayetaka maisha haya anayapata. Kuna wengi wanahangaika, wanajitihada, Usiku na mchana hawalali, lakini katika hiyo dunia pia hawaipati. Sasa Allah anatoa tangazo uelewe, yoyote ambaye anayataka haya maisha ya dunia ya haraka yenye kupita, tutampa yeye katika maisha haya tunachokitaka, na tunampa tunayemtaka, sio wote, tunampa tunayemtaka. Thumma ja'alna lahu jahannam, kisha tunamjalia yeye jahannam, yaslaha madhmuman madhura, ataingia hiyo jahannam hali ya kusemwa vibaya, analaumiwa, hali ya kudharauliwa. Haya yote anayapata kwa sababu malengo yake yalikuwa ni dunia. Kisha Allah akawazungumzia watu wengine akasema, waman arada al-akhirata wasaa laha sa'yaha wa huwa mu'min, na yoyote anayeikusudia akaitaka akhira na akaifanyia juhudi, jitihada ya matendo yake, sio kwamba anataka tu, akajipinda ili aipate hiyo akhira na hali ya kuwa yeye ni mu'min. Allah anasema faulaika kana sa'yuhum mashkura, hao zimekuwa zile jitihada zao za kufanya ibadati mbalimbali ni zenye kushukuriwa, watalipwa vizuri na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tayari ashatoa tangazo, yoyote anayetaka hii dunia, Allah ashasema anampa anayemtaka tunachokitaka. Si kila anayetafuta hii anaipata, na huu ndio uhalisia tunauona. Kuna watu wana jitihada kubwa katika kuipigania dunia, lakini hawaipati. Malengo yao ni dunia, hawayapati, hawayafikii malengo yao. Hasara duniani, hasara akhira kwendako. Ndugu zangu katika imani, tunatakiwa tuzindukane. Haya maisha tulionayo ni maisha ya mpito, ni maisha ya mpito. Angalia kitu gani umeandaa kwa ajili ya maisha baada ya kufa kwako. Angalia siku yako kuanzia asubuhi unapoamka hadi unapolala na unapoamka tena, siku imemaliza, umemtumikia vipi Mola wako? Angalia muda ambao unaswali swala tano zote, kila swala ipe dakika 10 10, maana yake dakika 50, na swala zako za sunna. Halafu angalia muda uliobakia umeutumia kwa ajili ya nini? Muda uliobakia katika masaa 24 umeutumia muda gani kwa ajili ya Mola wako? Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tunakumbushana, tunazikumbusha nafsi zetu na kuwakumbusha ndugu zetu, haya maisha ni maisha yenye kudanganya. Uhalisia wake ndio huo, ni maisha yenye kudanganya. Allah anaweza akakujalia hali nzuri, maisha mazuri, mipango yako inakuendea, lakini ukasahau maisha baada ya kufa kwako, ikawa ni hasara ya kudumu kwako. Kwa hiyo tuzindukane ndugu zangu katika imani, tuishi kwa ajili ya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuumbia, nayo ni kumwabudu yeye bila ya kumshirikisha na chochote. Hilo ndio lengo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba sisi kwa ajili ya lengo hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, aliwaambia fa wallahi mal faqru akhsha alaikum, na apako Allah jalla waala, si ufakiri ambao mimi nauogopea kwenu. Nyinyi mna uwezo mkubwa wa kuvumilia, mna subra, lakini si ufakiri ambao mimi ndo naogopea kwenu. Walakin akhsha an tubsata ad-dunya alaykum, lakini ninachokiogopea kwenu kukunjuliwa hii dunia kwenu. Kama busitat ala man kana qablakum, kama ilivyokunjuliwa kwa wale kabla yenu. Kuna watu kabla yetu sisi Allah subhanahu wa ta'ala amewapa dunia, amewamakinisha katika hii dunia, akawapa vitu mbalimbali, mali nyingi, wakawa wanaishi muda mrefu, kina Qarun, mpaka wakajisahau, wakawa wanaigombania hiyo dunia, wanaipigania hiyo dunia.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia maswahaba, na sisi si ufakiri ambao mimi nauogopea kwenu, lakini ninachokiogopa kwenu kukunjuliwa nyinyi dunia kama walivyokunjuliwa walio kabla yenu. Fatanafasuha kama tanafasuha, nyinyi mkawa mnashindana kwa hiyo dunia, mnaikimbilia hiyo dunia kama wao walivyokuwa wanafanya hivyo, hao waliokunjuliwa dunia kabla yetu. Fatuhlikakum kama ahlakatuhum, ikawaangamizeni dunia kama ilivyowaangamiza wao. Hadithi muttafaqun alayhi. Kila mmoja aiangalie nafsi yake. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.